Na amekuja kutembelea. Na niliongea naye akasema, nikamwambia aje akutane na wasanii na producers wa Machakos ndio muweze kumuuliza, yeah, how come he's so successful? You are starting, si ndio? What is the trick to his success? Now, I'll tell you one of them. I was talking about in the radio this morning. This guy composes every single minute. Anatoa wimbo, wakati huo ameshautoa, hata kabla hajafanyia video wimbo, tayari ameanza kuutunga wimbo mwingine. So he's producing a lot. Tulikuwa naye huko tukashoot video. While we were shooting the video, walking around, he's composing another song. Hiyo kabla ishi amesha compose another one. Tayari tuko kwa ofisi yangu, amenionyesha songs that he's already done. About how many? 3, ngapi hauja release bado? Bado ameshazifanya hata video haja release. Ziko tayari zimeiva. He's not even yet released because ile iko imereleasiwa haijafikia climax. So he's producing a lot. So that's one of the lessons I learned, is that as a msanii, si kuimba kawimbo kamoja unaweka kwa YouTube alafu unajiita msanii. Alafu unangojea unasema Wakenya they are not supporting you. You have to produce a lot because it's in that production that you're improving and getting better and getting better. So I'm very glad he's here. He's come with a very good team, a large team. Wengine wako nyuma, wengine wako kila mahali. I see Robert, Robbie yuko hapa. Inuko ndio watu mikono. Robbie ametoka pia Dar es Salaam, they work together. Huh? Fumbo yuko wapi? Fumbo Shadrack yuko wapi? Shadrack yuko hapa. Umeblend in, unakaa kama Mkamba wa Machakos kabisa. Unakaa sifu umetoka hapa kabisa. Ta director ameenda kule, nafikiri wengine wako pale nje. So amekuja a good team of 7 people na tumekuja kucelebrate my birthday and his birthday. We have a double birthday party. So on Sunday we have a small party of a few people, around 50 to 100 maximum, in an outdoor area where atakuwa na release a new song for birthday that ameandika for our birthday. It's a beautiful song. And I was with him in Dar es Salaam as he was shooting the video and many others. So karibu sana Machakos. Hapa tuko sawa kabisa. This is where development happens. Na tuko na section inaitwa Machawood, like Hollywood Machawood, ya kusupport wasanii, filmmaking na vitu nini. Tuko hapo sasa. Mko sawa sasa? Wacha waongeleshe kidogo, bring a microphone please. Wacha waongeleshe kidogo, wasalimie, and then after that now you can ask him a few questions. I think Victor amesha organize and moderated how it will go and be. Sasa salimia watu, karibu sana. Na kitambo atoke hapa tumpatie jina ya Kikamba. Unajua anaitwa Chui, eh? Chui tawata Kikamba? Ngo.
Eh?
Ngo.
Ngo.
Ngo. NGO.
Angel, ngo.
Ngo.
Ya, mambo vipi Machakos? Ya, mi naitwa Ngo. Before sijaja nilisema pia kwamba nikija Machakos natamani sana nionane na wasanii na watu ambao kwenye industry, iwe movie, iwe mambo ya production, maproducer wanaoshoot, lakini pia wanaoimba, at least tuongee vitu vichache. Before hamjaniuliza chochote, mimi naweza nikasema kile ambacho nakijua. Ukiacha madini, I mean dhahabu, sijui ruby au madini yanapatikana, kitu ambacho kingine ni expensive ni industry ya I mean ni talent. Ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana na kitu ambacho kimewapa watu wengi utajiri duniani. So ni kitu ambacho ukiwepo nacho, wewe unaimba, uwe una shoot, uwe unacheza, jua kabisa upo kwenye industry ambayo ina mafanikio makubwa sana na ina thamani kubwa sana. Lakini ili uweze kufanikiwa kuna vitu lazima uvifate. Yaani kuna vitu lazima uvifate ili uweze kufanikiwa. Cha kwanza kabisa ni Mungu. You have to believe in God first. Hicho ndo cha kwanza kabisa. Kwa sababu wewe unaweza ukajituma sana, unaweza ukafanya vitu vyote sana, lakini Mungu asipoamua kukubless huwezi kufika popote. Kwa sababu watu wote wanaofanikiwa wanabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa Kwa hiyo wewe ili ufanikiwe lazima umuombe sana Mwenyezi Mungu. Yaani fanya utakachofanya, believe in God. That's first. Second one, work very hard. Work very hard. Yaani fanya kazi kwa bidii. Jitume sana, tumia nguvu sana. Kwa sababu I'll tell you one thing. Kuwa na talent ni kitu kingine, kujituma ni kitu kingine. Kwa sababu unapokuwa na talent tayari una kipaji automatic. Ukirekodi wimbo wote utakuwa mzuri. Lakini kama hutorekodi wimbo huwezi, atajua nani kama unaweza kuimba? Na most of the time watu ambao wako talented huwaga wanakuwaga wazito kufanya vitu. Usipokuwa unajituma huwezi kufanikiwa maisha yako yote. I'll give you an example. Nilikuwa nimefungiwa mziki, kuna vitu vilikuwa vimetokea in my country, kuna wimbo tulikuwa tumeutoa, ukawa umeleta picture nyingine kwenye government, ukawa banned, ukawa hutaki kupigwa kokote na hutaki kuperformiwa kokote. Lakini sisi accidentally tulienda kwenye show tukaperform, kwa wakatuzuia kufanya shughuli za mziki. Yani nikawa siko tena kwenye mziki, yani wametuzuia. Nakumbuka that time tukawa tumekuja Kenya, tukawa na show, so tukaiomba serikali kwamba please, watu washatupa hela yetu, tunaomba tuperform. Wakasema sawa, nendeni mkaperform. Tulivyokuja huku nilikuwa na stress sana, lakini kwa sababu nataka kujituma nilimtafuta Willy Paul, tukaenda kurekodi wimbo wa ambao umefanya vizuri sana na uko na views zaidi ya 20 something million on YouTube, na umefanya vizuri sana pia Tanzania. Ukipanda kwenye stage hata siimbi neno moja, watu wanaimba wao tu. Lakini ule wimbo nimeurekodi nikiwa na mawazo sana, nimefungiwa mziki, kila ninapotafuta kila njia imestopishwa, nilikuwa na stress, lakini still nilikuwa nafanya kazi. Yaani nimefungiwa lakini bado na rekodi, bado najituma. Njia pekee ya kufanikiwa, ukishamwamini Mungu, jitume, usione aibu. Maneno ya mtu yasikukatishe tamaa. Mtu yuko na mood yake, unaweza ukamfuata akamwambia bana toka bana, sitaki kuongea na wewe. Unaweza ukahisi kama hii mimi siwezi tena, siwezi kunyanyasika. No, unatakiwa uvumilie, ujitume, ufanye kazi kwa bidii. Cha mwisho ambacho ni muhimu sana, you need to be very very humble. Hiyo ni muhimu sana hiyo, kuwa humble. Kwa mfano, by the time governor ananipigia simu, mimi sikujua naongea na nani, na niliongea nikamsikiliza, ya akaniambia, nikasema oh, alivyoniambia jina na nini, kwa sababu mimi namjua, alivyoniambia ni yeye, ndio nikaja kujua oh, kumbe nazungumza na yeye. Lakini most of the time wasanii, ukishakuwa umehit, ukishakuwa unapata pesa, kokote unakopita watu wanakushangilia, you feel like you're on top of the world, like hakuna mtu anaweza kukwambia chochote. Unaweza ukawa hauko humble, ukakosa vitu vya msingi. Anaweza kukupigia mtu simu afu muelewi anaongea kitu gani, ukakata au ukamblock. Kwa sababu by the time ananipigia simu ilikuwa sisikii vizuri, lakini nikampa time nimsikie anasemaje, nikaongea naye ndo tukaelewana. Kwa sababu ukishakuwa msanii unapigiwa simu na watu wengi, watu wanakuja tofauti tofauti, unaweza ukachukulia tu nani bwana ananiambia nini bwana, ye nani bwana. Hicho unatakiwa kuwa very very humble. Mimi mpaka nimeenda Wasafi nimekutana na Diamond, sio nilimfuata Diamond, nilikutana na watu walionifanya niende kwa Diamond. Nilikutana na mtu mmoja anaitwa Q-Boy. Yeye ni jamaa anafanya kazi tu pale, yani ni mtu ambaye ungetaka kumdharau ungemdharau. Akaniambia no, usiondoke, msubiri. Nikamsubiri. Sio, nimekaa pale mpaka amekuja Diamond, nikaongea naye, tumekutana naye, na kuna watu wengi ambao nilikutana nao nyuma ambao ukiwaangalia hawanipi pesa, hawanipi chochote cha msingi, lakini anaweza kukupa hata idea ikaja ikakusaidia maisha yako. So you need to believe in God, you need to work very hard, and you need to be humble. Hiyo ni key ya kufanikiwa, kwa sababu kuwa humble sio tu before hujafanikiwa au hujakuwa successful, inatakiwa iwe before and after, kwa sababu unaweza ukawa humble unavyotafuta nafasi. Ukishaipata nafasi, you have your money, you have your respect, watu wanakukubali, you have everything you want. So unaweza ukaona kwamba sasa niwe humble for what?
Wewe wenyewe wanasema unajibrand, like you brand yourself, but it doesn't have to be like that. Unatakiwa uwe humble, unatakiwa umheshimu kila mtu, unatakiwa umsikilize kila mtu anachokwambia. Nimekutana na kwenye ofisi yangu Next Level, nikamzungusha, tumeongea vizuri. The other day alikuja kwenye restaurant yangu, tumezungumza pia. So mimi niliona tu kama okay, I have to respect him. Nilivyokuja hapa, nilichokuja kukiona hapa ni hatari za mara milioni ngapi hata mimi nilikuwa na expect. Nimefika hapa naona ni anapendwa, nimeenda White House, unaona vitu vingi kama hivi, ana interact na wasanii. Lakini ningemdharau, ningechukulia kama ananiambia nini bana, mimi nimefika Kenya, tufanye hiyo party niondoke. Lakini why nakuja huku? Why nazungumza na nyie? Kwa sababu nataka kushare kitu ambacho kinaweza kikaenda kubadilisha maisha yenu baadaye. Kwa sababu believe me, mimi nimekaa zaidi ya miaka 10 napambana tu niweze kupata nafasi. Zaidi ya miaka 10 nakutana na watu wananidharau, nakutana na watu wananitukana, nakutana na vitu vingi, lakini no, mimi nilikuwa nimefocus kwamba mimi ndajituma, ndamwamini Mungu, lakini ndamheshimu kila mtu kwa sababu sijui nani ambaye atakuja kunisaidia. So hicho ni cha msingi sana, cha msingi sana cha kukushika. Unaweza kuwa na rafiki zako ulisoma nao, unaona wamekuacha. Unaweza kuwa na watu wako unaona wanafanikiwa. Hutakiwi kufa moyo kwa sababu mafanikio anayepanga ni Mungu. Unaweza kuwa na rafiki yako ambaye umeimba naye, umefanya naye production, umefanya naye kazi, yeye anafanikiwa, wewe uko pale pale. You don't have to give up. Unatakiwa ujitume, umwamini Mungu na uwe na nidhamu. So hayo ndio yalikuwa maneno yangu machache ambayo nilikuja niseme nifike, at least ni share na nyie. Vitu haviji kirahisi. Mafanikio hayaji kirahisi. Unatakiwa upambane, upigane. Usiwe na excuse, kwa sababu excuse hainaga faida. Yaani ukishachelewa sehemu afu kumwambia mtu I'm sorry, hiyo I'm sorry ni umesema ndio, lakini haisaidii chochote. Wewe hapa saizi mtu akifanya tukio lolote baya afu akategemea kusema I'm sorry, haisaidiagi chochote. Wewe usipojituma saizi ukategemea baadaye utamlaumu mtu, alikuwa haji kunisaidia, alikuwa anifanyie hiki, hiyo haisaidii. You have to make it happen. You don't have to look for excuse. Yaani eti niseme da, nimemwomba jamaa nipeleke studio, hajanipeleka. Mungu atamlipia, afu nalala ndani. Hiyo Mungu atamlipia haikusaidii wewe. Unatakiwa utoke studio moja imeshindikanika, tafuta tena option nyingine, nenda studio nyingine. Wimbo mmoja umetoa haujafanya vizuri, toa mwingine. Kazi moja haijafanyika, fanya nyingine. Options. Yaani hutaki kukata tamaa. Hutaki kukata tamaa. Na msikilize kila mtu anayekuambia. Usimdharau mtu. Usimsikilize eti oh, huyu ndamsikiza governor au ndamsikiza Rayvanny tu, we msanii mwenzangu utaniambia nini? No. Wazo au idea hujui inatoka wapi. Mimi karibia nyimbo zangu 10, 10 songs, ideas nimezipata kwa mtu mdogo tu, mtu wa kawaida tu. Anaweza kaongea kitu tu, mimi nikachukua idea hapo hapo. Naweza nikasikiliza wimbo wa msanii ambaye hajatoka, nikapata concept ya wimbo mwingine. Kwa mimi naamini mpaka umekuja hapa kuna kitu nataka kibadilike kwenye maisha yako. Mpaka umekuja umekaa hapo, umepoteza muda wako kufika, manake unataka mabadiliko. Trust me, Mungu anaona, na mimi naamini wote walioingia hapa ndani watafanikiwa. Kuna siku itafika mtasema kwamba tulienda sehemu tukaongea na Rayvanny na leo kweli imetokea. Kama unaamini utafanikiwa na you be successful, let me see your hands up. Yes, you be successful, utafanikiwa na usikate tamaa. Hayo ndo machache ambayo nilikuja kuongea na watu wa Machakos. Mimi naitwa Rayvanny, V Vanny Boy, Chui. You can call me Ngo if you like. I'm in Machakos.
Na yuko nyumbani kwa Chap Chap, si ndio?
I was listening and taking some notes. I hope my people also taking notes for a story. Wasikae tunde, he said, given very good advice that every Kenyan artist should know everywhere. So Martin, naona umekaa tunde, see where your people are working. So we need to move. Pengine this time we can get some of you who like to interact with him. You ask him a few questions, you ask us a few questions, and then you're able to go back and forth. Hiyo ni sawa? Sijui kama ulikuwa kuna watu wana maswali? Okay. Just speak from where you are.
Yeah, sorry, Rayvanny.
Endelea, ongea, kuongea tu.
Yeah, Rayvanny, kitu yenye iko, the first thing kitu yenye inatu affect kama sisi wasanii upcoming ni mambo na royalties. Unapata tunajituma, like unaenda una hustle mtaani, unatafuta do, unaingia studio, at least una try kupush, una request kwa TV, watu wanacheza tu kidogo venye iko, but then una realize vitu zingine kama Skiza Tune, at the end of the month unapata kitu kama 800, na ukitry kuangalia input yenye umeweka ni kitu kama like 20,000 hivi, then unapata kitu kama 800. So like unapata kuna venye ina ku demoralize. Then ukitry kuangalia kwa mtandao kuna vitu zingine zinatokea platforms. Maybe unaweza tu advise ni platform gani inaweza tusaidia sisi kama wasanii upcoming, na pia governor unaweza tusaidia aje, juu kama sisi kama wasanii wa Machakos, juzi tu like last week tumeshikana tukaungana watu watano tukatoa mziki ingine kali sana, but yenye tuko nayo ni like tunatafuta pesa mingi, like tunachanga kila mtu maybe 15K 15K, umehustle. Actually tulienda Nairobi at least to try kuchange climate tuone venye kama inaweza work. So tumetry, tumeenda tumefanya audio hapo, tukapata audio safi, but the issue is after tumemaliza kutoa hiyo audio, unaelewa kwa industry venye mambo iko, like mnatoa mziki kali huku kwa ground, tukikuja park kuna event tuna hype, watu wanakubali, but unapata kama haujaingia mainstream kabisa inakuwa ni ngumu sana. So like kitu tunaweza omba sana, like unapata the production part, at least we trying, at least tunatoa mziki, tunachanga, tunafanya nini, lakini sisi kama vijana tuko na hiyo audio nimefanya mimi, naitwa Prince Vidich, kuna Twinami wako hapa, kuna wasanii wengine bado hawajafika hapo Yeah, so
Sawa, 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 sawa. We get the point.
Yeah. Sasa mi naweza nikasema kitu Yes.
Asante. You can sit.
Naweza nikasema kitu kimoja. Kuna point umesema ya kwamba unaweza ukatumia hela nyingi, au sio? Alafu unakuta unapata kidogo, sio? Lakini pia unatamani kuona kazi yako ikichezwa kwenye media kubwa, sio? Unatamani kuona kazi yako inaenda mbali, sio? Na inarudisha zaidi ya ulicho invest. Si niko sawa? Mimi naweza nikakwambia kitu kimoja, before haujarekodi, before haujaingia studio, you need to be very sure na wimbo wako. Usijiamini kwamba umefanya kazi nzuri before hujaifanyia research. Uliza watu, alafu pia kuwa msikilizaji. Tumia hii technique. Angalia nyimbo gani zina hit this time around, nyimbo gani zina hit, wanatumia technique gani, kitu gani cha tofauti ambacho kipo kwenye wimbo ambacho kimeteka attention ya watu. Alafu wewe sasa fanya ya kwako kwenye njia hiyo, yani just like that song ambayo ina hit in your way. Sio, unanielewa? Kwa mfano, chukua Tetema, labda my song Tetema. Unasikiliza ule wimbo, unaona alifanyaje watu wakapenda wimbo. Ah, alifanya hivi. Chukua kama ule, but do in your way. Ongeza vitu vyako, fanya vitu tofauti. Kwa sababu I'm telling you, you be wasting your money, your time kama utakuwa unafanya kazi ambazo unazipenda wewe tu. Alafu unaenda unaitoa. Watu kazi ikiwa nzuri, hata usipompelekea DJ, wenyewe watu watauchukua, watapiga.
Wacha niongezee hapo kidogo. Unajua, I'm a filmmaker. And there is something that a lot of artists like us don't realize. Ya kwamba you think you're good, but you should not be the measure of your goodness.
Unasema nimetoa kibao, watu wanapenda, my friends like it. Lakini unajua si friends wako unatolea kibao, unatolea the world. Je, hiyo kibao yako ukiweka kwa YouTube, hata kama tune bila hata video, how many people will like it, how many people will listen to it? Unakuta ni watu 50 peke yake, your friends and relatives. Lakini mwingine anatoa ina hit 10,000, 20,000, inafika 1 million. Why? Because that tune is catchy. Hiyo tune imeshika watu.
Yes.
You know, you have to make things for the people.
Yes.
Rayvanny alisimama akaongea kuhusu, alianza kuongea kuhusu madini, akaongea kuhusu migodi, alafu akasema juu ya entertainment. Money is in entertainment, but you have to be good. Let me be brutal, eh? If you suck, you suck. If you are talented, you are talented. It's as simple as that.
Kitu kingine.
So you have to listen to what he's saying, that you have to look at what makes people succeed. What kind of songs ndio watu wanataka kusikiza. Then that's where you go. Lakini ukisema mimi niko na style yangu, nitafanya kivyangu, niko na friends wangu, wimbo umekopoa sana, and then nobody else wants to listen to it, then you fail. So you have to go with things that really attract a lot of people. Na pengine hata atakwambia kuna nyimbo zake anapenda sana, ila anajua ni wimbo mzuri, lakini people don't like it.
Yes.
Si ndio?
Kweli, kweli.
Ila anafikiria hii wimbo moto watu wapendi, na kuna zingine anachukulia hivi hivi, hiyo ndio watu wanapenda, hiyo ndio anaimba.
Sasa iko hivi hapo naongezea kwamba kutengeneza hit song very easy. You need to get people's attention. Hiyo ndo secret ya kwanza. Unatakiwa upate attention ya watu. By the time mimi natoa wimbo wa kwanza, niliwaza nitaimba wimbo gani ambao mtu akiwa anapika, akiwa anafanya kitu chake, akiusikia aache aanze kunisikiliza. Nikasema okay, wengi wanaimba baby nakupenda, au mtu anamwambia nitakupa nyumba na gari, au nikasema okay, mimi niimbe wimbo ambao namchukua mwanamke ambaye tajiri nampeleka kwenye maisha magumu kwetu. Ndio ile sifa kwa Mola wangu Maulana. Unaongea vitu ambavyo kwenye maisha ya kawaida mtu mwingine hawezi ongea. Unamwambia mimi nyumbani sina umeme, sina hiki, nyumbani kwetu pabaya, we don't have a good life. Hakuna mwanaume anaweza kumwambia mwanamke hivyo. Lakini hicho kitu kikifanya mtu anaweza akazingatia, amewazaje kufanya hichi kitu. Kwa mfano, sikiliza hata nyimbo za miziki ya Kenya. Kuna miziki ya Kenya mingi ambayo ina hit Tanzania. Ukiangalia ilivyo ni simple, iko creative. So you need to do something like that ili watu wa attract, kwa sababu wanaonunua kazi ni watu, wanaosikiliza kazi ni watu. Mziki ukiwa mzuri, hata watu waubanie, ma DJ wasipige, mtaani una hit. Hata watu wasipotaka, yani mziki wako utatembea wenyewe ikiwa umetengeneza wimbo ambao unachukua attention za watu. Usifanye kitu ambacho kila mtu anafanya. Ukiimba oh, umeniacha, moyo wangu unaumia na maumivu, baby I miss you, kila mtu anaimba. Ili upate nafasi unatakiwa ufanye something different, sio? Kwa mfano, watu wanaimba nakupenda, mimi nishaimba wimbo sikupendi. Unaelewa? Sijui unaenda opposite na watu wanapenda. Kuna nyimbo mtu anaimba ita wazima moto, tunazima moto na dawa ya moto ni moto hiyo. Something simple, lakini ukisikiza wewe, ukisikia unapenda. Nimesikia nyimbo za nani, Uliza Kiatu. Angalia wimbo kama ule, mtu kaimbia kiatu, vitu unavyopata tabu nini, wewe uliza kiatu. Hata mimi nisipokuwa sipendi mziki, nikisikiliza tu ya idea unajikuta umependa, sio? Hizi love songs au nyimbo za mapenzi au nini, hizi ni nyimbo ambazo siku zote zinapendwa, ila it depends na melody ulotumia, kwa sababu kuna nyimbo zingine za mapenzi zinategemea sauti yako, zinategemea maneno umeyapangilia. Kwa mfano, unaweza ukasema, unaanza kuimba tu unasema mimi nitakuoa. Inawezekana vipi yani? Yaani wewe umekutana na mwanamke, hujamapproach, hujaongea naye, umekimbilia kumuoa. Inawezekana? So hata ukiandika nyimbo za mapenzi is like you are telling story, ni kama unahadisia. Anza Naanza mwanzo namsifia sura, nikimaliza kumsifia sura nakuja tabia, nikimaliza tabia nakuja kumwambia wanaume wengine wasimfate. So ni wewe the way unaitengeneza kazi yako ndo the way utakavyoiuza. Hivi unanielewa sijui? Unaweza ukaweka 1000 ukapata hata 12,000 au ukapata 20,000 from 1000. Na unaweza ukaweka 20,000 usipate chochote kutokana na kwamba wimbo uliotoa wenyewe haukubebi. Sio? Kwa hiyo ili kazi yako iwe nzuri ufanikiwe, maana yake we mwenyewe unatakiwa utafute kitu ambacho ni kizuri. Sikiliza miziki iliyotoka, wanaimbaje, ikiwezekana copy, sio mbaya. Ukikopi na ukawa successful ina ubaya gani? Ndio maana watu wengine wanaonaga waimbe covers, at least watu wamjue kwanza. Ingawa ukiimba covers sana, ukija kuimba wimbo wako watu wanakuwa wamekuzoea kwenye covers. But you need to do something better ili iwa attract watu. Nafikiri nimekujibu sawa. Yeah. Kuna mwingine tena?
Habari zenu? Mko salama? Okay, I want to speak for the Machakos artists and dancers and the whole department of Machawood. And with all due respect, Bwana Governor, tuliona vision yako about the Machawood and the youth of Machakos, and it was a great vision. And I think you being the lead of the vision, you should be the main motivation, and we know you had the purpose to give us a platform to grow as artists. But in the midst of everything, I'll talk about this today. You being the motivation, there have been issues as artists about payments. It's something that I do really respect you for that.
My friend, unajua, you have to learn. You see, this is how you succeed or fail. There's a platform for everything. If you have issues with Machawood, you talk to them. Here, Rayvanny is talking to Kenyans about how to enhance music for artists, not your own personal issues. So can we give a lady so that he can also hear a voice of a lady? Unajua kuna, this is how you fail, eh? You've not even taken off and already umepata tire burst. So if you want to grow, this man doesn't live here. Eh? He's come here to talk to you, to give you advice because we want you to succeed. And so take advantage. Wisdom says you take advantage and milk him for all the notions and the information he can give you to succeed. That's how you succeed in life. Yes.
Governor, Rayvanny, and everyone, good afternoon. My name is Elizabeth Nzilani. I'm a model. I have two questions for you, Rayvanny. As an established artist and part of Wasafi, it's my dream in, like, let's say 1 or 2 years to be a brand ambassador maybe, or do sales advertising. My question one, what do you look for when you look for such a person to maybe represent your brand, to be in your videos and such, or maybe to be the face of something? And two, as an upcoming model, what can I do and which part can I focus on to achieve that? Thank you.
Okay, very good. First, yes, cha kwanza, oh, nataka akae ili aweze kuconcentrate. Yeah. Yes, you can hear me well? As I said, kwenye kila kitu, you need people's attention. You are a model, right? Unatakiwa upate attention ya watu. Nguo wewe uko na social medias, find something different that people will talk about. That's the way ambavyo unaweza ukafika mbali. Kwa mfano, unaweza ukatumia saa hizi, saa watch, ukatengenezea nguo ina saa hapa, ina saa hapa, ina saa hapa, ina saa hapa.
Ukawa kwenye social media kote, kesho kaweka nguo ina be creative, find something ambayo itakuwa na attention kwa watu, ambayo itavuta watu wa kuongelee. Then wewe kutokea kwenye video, kutokea kwenye matangazo as a brand ambassador is very easy, kwa sababu watu wanataka kitu ambacho kinaongelewa mtaani. Unanielewa sijui? Watu wanataka kitu ambacho kinaongelewa mtaani. Kwa mfano, mtu anaonaga ni utani wa Facebook au anaonaga nitaonekana nafanya comedy, lakini no, ni creative. Unaweza ukachukua majani ukatengeneza nguo as a bra, ukatengeneza sijui vitu gani, ukapiga picha ikawa kwenye social media zote Kenya na watu wakakuona sura yako. Kesho na kesho kutwa kuna watu wanatangaza brandi zao wakataka kutumie wewe, lakini ukitaka uonyeshe uzuri, sijui height, uwe na urefu huu, uwe na nini, it's very hard to penetrate kwa sababu there's a lot of models wazuri wengi. Kwa ili wewe uweze kupata nafasi, you need to do something different, find your way. Unanielewa sijui? Kwa mfano unaona hizo umevaa hiyo mask, you can have 1,000 mask, you make a clothes for it. Imeziba hapa, hii imeziba hapa, hii imeziba hapa, hii imeziba hapa. Umepiga picha, yes, I'm telling you, ukipiga ikionekana, huyu ataongea, yule ataongea, huyu ataongea. Eh bana, umemwona huyu katengeneza hii? Ya, wengine watatania, wengine watakuchukia, wengine watafurahia, lakini tayari ushaongelewa, watu washakuona. Unanielewa? Kuwa na vitu tofauti. You have your time, tafuta outfits zako tofauti. Sio hata ukitaka upige photoshoot za sura. Umeona ile video ya Beyonce kafanya na Shatta Wale wa Ghana, kuna watu wametokea wamejipaka rangi. Kama umeangalia video, wamejipaka rangi. Alafu ukiangalia ile video iko very creative. Vitu kama vile unaweza ukaenda ukatafuta nguo, sio? Ukatafuta nguo ambayo theme yake inaendana na nini, na mnyama yoyote, sio? Ukapiga katikati yao, yani find different ideas ambazo ziko tofauti, mradi tu isivunje sheria ya nchi, ukawa si umekaa huko naked. No, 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 but you need to do something creative, upate watu waweze kukuona. Mamodo wako wengi sana, ukiposti picha zile zile mpaka watu waje kukuchagua wewe, yani hiyo itachukua muda sana, itachukua muda sana. Yani wewe you need to find your way ili watu wakufate. Watakataa, tafuta nyingine, watakataa, tafuta nyingine. Hivyo ndio ambavyo utaweza kufanikiwa. Lakini speaking about sisi ku shoot video, mi naweza nikamwambia tu director, nataka models 10, 20. Kwa hiyo usiwe sasa eti wamechagua models 10 wote, wewe ndio ukawa extra. Ila ukiwa na vitu unaonekana, kila mtu atataka kutumia. Mtu yuko South Africa atasema I need this lady in my music video. Nataka tu aje na hizo barakoa zake na hizo mask ni shoot naye. You may get you have to be creative ili watu wakuone. Kwa mfano mimi, wasanii wako wengi sana, wako wengi sana. Kuna techniques nyingi sana za kufanya mtu uweze ku sustain, ya kuweza kwa mtu uweze ku maintain pale ulipo. Hicho ndio ambacho naweza kusema. Tengeneza attention, be creative. Utapata vingi sana. Utakuwa kwenye billboard zote. Mark my words.
In other words, anasema ya kwamba you have to stand out. Eh? In my book, How to Be Rich in Africa and Other Secrets of Survival, naongea kwamba you have to do things. Watu wanasema, "Who is this? Oh, huyu ndio yule alifanya. Ah, oh, huyu ndio yule. Ah," all of a sudden you may not even be the best, but because you've done something, all of a sudden you are picked because you have something that can be attributed to you. And you only attribute it to things that you do, not what you think about. And it doesn't matter how much money you have. I mean, I started publishing a newsletter myself with no money, which I used to sell during Christian religious functions for 3 shillings.
Yes.
But from that, nikaenda watu wakasema, "Ah, wewe ndio ulikuwa na kale kama magazine ulikuwa unauza.
Yeah.
Ah, kuja hapa." Because I did something. Si kusema serikali nisaidie, sijui nini nisaidie.
Yes. Yes.
You have to show initiative.
Yes.
There are many good artists, there are many good musicians, there are many good. Vile amesema, why him? Why him? Why others?
Next Level Studios, NLM.
Yes.
He's got his own studios. He's got his own artists now.
Yeah.
Artists ni wengi. Mbona amemchagua huyo artist na huyo artist aanze kuwasaidia? Because wameonyeshana potential. Na si kusema mimi ni msanii, because wamefanya vitu huko hata bila pesa.
Yeah.
Wana record tu hata bila pesa. Akasikia aha, huyu ni mtu amefanya nini? Initiative, na akaweza kumsaidia.
Kwa mfano, kuna msanii alikuwa ameimba wimbo Tanzania, anauliza nitoke vipi? Huo ndo jina la wimbo. Like, how can I be a star, a big star? Anajiuliza yeye mwenyewe maswali. So anataja nyimbo za wasanii tofauti. Rayvanny aliimba wimbo huu ukamtoa. Sijui nani, labda kama hapa Kenya, Khaligraph aliimba sijui wimbo huu. Akaja Sauti Sol wakaimba wimbo huu. Bahati kaimba hivi. Nani aimbe hivi? Mimi niimbe vipi sasa? Au niimbe kama alivyoimba msanii huyu? Au kama niimbe kama alivyoimba msanii huyu? Na akatoa wimbo na ndio wimbo huo uliomfanya awe star. Yaani yeye anajiuliza atoke vipi, lakini ndio wimbo uliomtoa. Kuna msanii mwingine anaomba kolabo kwenye wimbo. Anasema nimempigia Rayvanny apokei, nampigie Diamond apokei, au nimpigie msanii huyu, au nimpigie msanii huyu. Na ametoa wimbo huo. Na wimbo anaotoa una hit. Kwa ni vitu ideas tofauti tu ambazo zinaitiki. Sio lazima wote uimbe idea hizo, lakini hata ukiimba mapenzi yawe creative. Hata ukiimbia siasa iwe creative. Unaweza ukatoka hapa, it may sound weird to you, lakini unaweza ukatoka hapa ukasema mimi nafanya kolabo na kuku. Kuku na ehe. Ehe. Na nikatengeneza hit. Unaona mimi hapa naweza nikaenda nikaimba wimbo na mbuzi. Me, me, na nikafanya video mbuzi wengi na ikahit. I'm telling you, it's just usiogope kutukanwa. Mimi nimeimba wimbo wa quarantine na Wasafi, tumeimba wote. Watoto wameimba turn around, you do this, do that, go left, go right. Ilipofika part yangu mimi sikuimba maneno yoyote. Nimeimba sha sha kinkidiki kum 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 sha sha kinkidiki kum kum. That's a verse. Mama kai ay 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 ay. Oh, oh, yo, yo, yo. Nimemaliza. Sasa nimetoa ule wimbo, kila mtu anasema sasa ndo nini hivi? Diamond ananiambia ndo umemaliza. Nikasema nimemaliza. Kila mtu alikuwa anaona amefanyaje hivi. Wimbo ulipotoka, watoto wote, mtoto hata ambaye hajui kuongea anaimba my verse. Ni kama wimbo unawekea watoto, hata akiwa mdogo analia, kawekewa ananyamaza, ana enjoy, wanacheka. Nikienda kwenye show wanaimba pati zao zote, ikifika pati yangu nawawekea watu mic tu hivi. Sha sha kinkidiki kum kum kum. That's music.
Meh.
Yes.
Ya, kuna jamaa ataenda kutafuta kuku leo bwana. Akitaka kuimba amkule. Sema hiyo, acha tupike hii. Unajua, simesikia hiyo creativity, eh? It's basically thinking out of the box and being able to push the limits. Me, I have a lot of faith in our artists. Like here in Machakos and in Kenya, our artists are brilliant. Lakini we have something that started during the Moi regime ya kuwa confined. Lazima usaidiwe na mtu ndio ufike mahali. Some of us hatujasaidiwa na mtu. Mimi sijakuwa governor kwa sababu nimesaidiwa na mtu. Ati ndio nikafika mahali katika my career. When I was a kid I was supported, lakini in my career nimefanya vitu so that I was way ahead of other people. Be creative, don't complain, don't whine, don't criticize, don't pull people down. You work on your talent and being able to push it. Ukiwork on your talent, will be I hire people. Why do I promote some people in my county and I don't promote others? Because una promote mtu ambaye yuko na initiative. Hata ukipromote yeye, kila mtu anasema huyu anaweza. Because you can tell they have initiative. Hangojee haulizwi, amefanya. Ukisema nani ameshafanya. Hata kama kitu hujafikiria amefanya tayari. Initiative makes a very, very big difference. We've had an artist speak. We had a model speak. We had a complainer speak. Is there a producer? Do you have any producer? Yeah, producer. Tusikie pia producer.
Lakini before tujafika kwa producer, ningeongea kitu kingine tena. Usitafute watu kabla hujajitafuta wewe.
Yaani wewe mwenyewe unatakiwa na content nyingi before hujaanza kwenda before you start looking for help. Sababu wengi wanaaminiki kufanikiwa ni kutafuta watu. Eh bana, nina kipaji bwana, nisaidie ndugu yangu bana nini? Haya, imba, anaimba vitu havieleweki. Una nyimbo ngapi? Na nyimbo tatu. Like seriously? Kuwa na content kwanza wewe. Yaani wewe mwenyewe uwe uko fit. Unajua kabisa nikitokea sehemu, nikimwambia mtu nina talent, akikataa akatae yeye tu. Mimi nikiomba kolabo kwa msanii, nampa option ya nyimbo ambazo akianza kuzisikiliza hamalizi. Kwa sababu wewe mwenyewe lazima uwe na content nyingi. Yaani lazima mwenyewe umefanya vocal training, umesikiliza watu, wewe mwenyewe jikubali wewe kabisa kwamba yeye hapa niko sawa. Hata ukimfuata mtu akikwambia show me what you got, umpe kitu kinachoeleweka. Wengi wanaaminigi kufanikiwa ni kuwa busy kutafuta watu wa msaada. Wapo hao. Utahangaika miaka mingi kwa sababu kila anayekusikiliza anaona huwezi, huwezi na ukati tamaa. Unatoka Nairobi unaenda Mombasa, unatoka Mombasa unaenda huku, unatoka Machakos unaenda huku. Lakini vitu vyako ni vile vile tu. Hata yule ambaye ulikutanaga naye last time, umekutana naye last year, umekutana naye mwaka mwingine, anakwambia imba nikusikie, unamwimbia kitu kile kile cha last year. Yaani wewe you are looking for help, lakini ujisaidii mwenyewe.
Kile kile.
Kitu kizuri, hata mimi nikikupa my story ilikuwaje mpaka nikawa msanii, nimeenda kwenye competition za ku freestyle. Sio hata kuimba, ku freestyle, like a freestyle, uandiki, rap freestyle. Yo, I see you do this, do that. Nimemaliza ku freestyle, nasubiri majibu, nikawa nimekaa nje na gita naimba. Ndani mashindano ya kurap, mimi niko nje naimba. Akatoka mmoja wa supervisors wa kwenye nini, akaniona naimba, akapenda ninavyoimba kuliko ninavyo rap. Akachukua namba yangu, akanirekodi kwenye simu, nikamwimbia kwenye simu. Ile sauti aliyorekodi kwenye simu akaenda kuipiga redioni. So you can tell, sikumfuata, sikumwambia naomba nisaidie, nilikuwa naimba mwenyewe nje, lakini ndani nilikuwa na mashindano ya kurap. You see, maanake nilikuwa niko na content. Lakini wengi wengi wanatakaga kusaidiwa. Wewe unamuona kabisa, ukimwona huyu hawezi, ila yeye anaamini wewe umekataa tu, anakuacha wewe, anamfuata mwingine.
Umemgandamiza.
Mwingine akimwambia ajui, asikilizi, anaondoka, anamfuata mwingine. Hivyo unaweza ukahustle hata miaka 40 na usije ukaja kufanikiwa. Unatakiwa na kitu ambacho kiko attractive, kuwa na content. Una nyimbo nyingi, unaweza kuwa na vocal ambayo ukimwimbia mtu akasikiliza. Jitahidi hata uplay instrument chache, muattract mtu before, yani wewe mwenyewe usiseme kuhustle ni kutokuwa na aibu, ndamfuata yoyote. No, no, no. Jiangalie mwenyewe kwanza, uko vizuri? Uliza hata rafiki zako wa karibu, waimbie. Huyu Shadrack alokaa hapo, mimi nimekuwa naye, nimekaa naye mtaa mmoja, nimesoma naye from primary. Hadi kuna muda walikuwa wanacheka. Wanajua nilivyokuwa nawasumbua. Naweza nikawa sikiza wimbo mtu nikamfuata, "Imana, sikiza wimbo. Unasikia sauti alivyozipanga." Sasa yeye hicho kitu sio kitu chake, hayuko interested nacho. Sasa kuna muda mwingine wanacheka, wana joke, wanaweza wakasikia wimbo sehemu nyingine wakanishtua, "Hey, unasikia sauti?" Like a joke, kwa sababu wanajua ni vitu ambavyo napenda. So ilichukua muda mrefu sana kujitengenezea vitu vyangu mwenyewe, kiasi cha kwamba ukimfuata mtu hatakiwi hata kukuuliza mara mbili, anasema huyu anafaa. Sasa kwa mfano mimi hapa, kwa wasanii wa hapa waliopo hapa, nitamwambia kiongozi hapa kwamba kwa sababu nyinyi mko na group au mko na nini, atatuma kazi tofauti, mimi ndasikiliza. Niko na Next Level Music ambayo inachukua wasanii pia. Kwa unaweza kushangaa hapa pia kuna wasanii ambao wanaweza wakachukuliwa Next Level. So it depends. Ukiwa mkali, we'll be good to go. Ukiwa huko hauko mkali, hatuwezi kusema eti mtu atakufuata huwezi afu akuchukue tu. No, no, no.
Ni biashara.
Ni biashara, it's a business. Kwa ni hivyo. Kwa hiyo
Umesikia amepewa offer? Simclap kidogo bana. So yuko na studio zake, if you are good and asikize ajue you can sell, amesema atakuchukua and support you because he's not supporting at your talent, he's supporting your music because he wants to make money out of it.
yes.
Usifikiri ati mtu anakusaidia tu hivi, hapana. Kila mtu umezaliwa peke yako, hakujui, enda ukasaidiwa na baba yako ama mama yako. Kuna mambo ya kusaidiwa hapa, ni biashara. You do talent, Tengenezea mtu pesa, atakuita mtengeneze pesa na yeye uvume.
Yes.
Si unaelewa?
Hata Diamond aliniambia, akasema eti niko na wewe sio kwamba wewe ni mdogo wangu au ndugu yangu, ni kwa sababu tunafanya biashara.
Biashara.
It's a business.
Show me the money.
Yes, ukiwa huna talent tena, huwezi kuandika tena, utaona tu mtu anakukimbia. Wewe tutaongea, tutazungumza, ujue kabisa mambo hayajakaa sawa.
Kabisa.
So kila siku, na pia nikwambie mtihani haujaisha. Kutoka ni swala lingine, kumaintain ni swala lingine.
Aha.
It's very easy kama unafanya kazi kwa bidii. Very easy. Very easy. Lakini it's very hard kama wewe ni mzito. Mafanikio hata kesho hii unaweza kushangaa ndo siku yako ya kufanikiwa. Kwa hiyo you don't have to give up. Unatakiwa ujitume, uwe na content. Usianze kumtafuta mtu akusaidie kabla hujajisaidia wewe. Umeelewa sijui? Kujisaidia wewe ni kuwa na content zako wewe. Labda tumsikize huyo producer.
Kabla producer, I went to Tanzania. Unasikiza wanacheza nyimbo. And I asked myself, which songs do they play from Kenya? Artists ni wengi sana. Nikasikiza wanacheza a lot of Sauti Sol, wanamcheza Otile Brown, Khaligraph, Nadia, Bahati, wanamcheza Bahati sana.
Bahati.
Nikashindwa ni kwa nini. Nikaenda Uganda, nikasikiza which Kenyan artists do they play. Nikasikiza ni Sauti Sol, Bahati, wale wale tu. Nikauliza, lakini Kenya tuna so many artists. Na genge kuna nini? How come they are not playing the artist songs zetu Kenya? Mbona wachezi Tanzania? Lakini ukienda club yoyote hapa Nairobi, uende club yoyote Uganda, Nigeria, unasikia nyinyi wa Rayvanny, Mbosso, unasikia Lava Lava, tunacheza bongo kila mahali. Why are we playing Tanzanian music more than they are playing our music? It has nothing to do with choices. It is because it is what the people want. Si ni ukweli? Tumepita pale saa hii tukakuta wasichana pale wa Mumbuni Girls. Wakaona Rayvanny wakawika. Akaangalia mmoja akafanya hivi akatetemeka. Why? Wanamfahamu high school kids. Why do they know Rayvanny from Tanzania? Akaanza kuimba wimbo, wakaanza kuimba na yeye. Because it is a song that transcends. Wewe ukijiimbia tu yako ya mtaa yenyu hapa tu Machakos ama Nairobi ama Nakuru, nyinyi peke yenu, you're not talking to the world. And then Dar es Salaam, they are not listening to you. So you need also to write music and also sing about topics that do not put people off, that people want to listen. Music that people can listen and be able to grow with it. Producer.
Yeah, Mr. Governor Rayvanny and all the creatives. Good afternoon. My name is Ondiko. Kwa majina naitwa Producer Ondiko. I come to speak my sentiments kama producer na kama artist manager and promoter. Okay, so my question goes to in relation to collaborations. And when I'm talking about collaborations, watu wengi wamezoea ile collaboration ya kawaida ati artist to artist collaboration, like for instance, asikia Rayvanny ni aje, nataka tukuje kufanya collaborations. I'm speaking about a label to label collaboration. For example, I own a label hapa Machakos inaitwa Reasons Media, where I deal with artists kama wewe. So my question is, do you have avenues that mimi kama label tunaweza fanya a benchmarking with you kama Next Level? When I said benchmarking, other than just calling an artist to your studio, maybe I choose my team, come and exchange ideas with your management or something. That's my question. The other question is, what's your marketing strategies? What's your top cream marketing strategy in terms of, so as a producer najua kama artist huwezi make peke yako. Behind an artist lazima kukuwe na mtu kama a producer, a team, a road manager, a PR, a radio plug, mtu anafanya ngoma yako isonge. You as an artist, you should just concentrate on making music. So what's your hierarchy? Like from Rayvanny, kuna nani hapa nyuma, nani hivyo hivyo. We need to know that. Sawa sawa. And another thing, Just a general sentiment, maybe hata governor pia anaweza sikia. Something that guys hawajajua, in Machakos we have great artists. And I've worked with the top cream artists in Kenya pia, like Khaligraph Jones, akina Nonini, nimemfanyia album, Otile Brown, akina Nadia. So, Mr. Governor, I know you have the energy and the power with just a snap of your finger to make history in Machakos. Like what today Rayvanny came to Machakos. Me as a governor, nitakuwa proud, like in some years to come, I made some headline mahali that some artists did some good job with some top cream artists from Tanzania. So that's my dream. Thank you.
Okay. Mi nitaanza na hiyo ya kwanza, sio? Nitaanza na swali lako la kwanza la label na label, sio? Kama nilivyosema mwanzo, it depends na kazi yako ambayo unataka tufanye. Kama iko nzuri ambayo unaona kabisa itakuwa na impact, tafanya, sio? Lakini there's another way ambayo hiyo ndo normal, kwamba mtu yoyote anaweza akaja anataka kufanya collabo na anataka kukulipa. Before hujalipa pia lazima nisikize kazi yako iko sawa. Kama haiko sawa, tunaachana nayo, natafuta songwriter au mimi I write for you, unanilipa nafanya. Lakini kwa wewe, kwa sababu we family already, sio? Nimekuja hapa kwa ajili ya governor, sio? Kama kazi yako ni nzuri na nimependa kazi yako, me I can do it. It's not even a problem. Kama kazi yako ni nzuri, I won't charge anything. Tutafanya. That's a promise. Lakini speaking about umeongelea swala la label to label, lakini umeongelea swala la strategies. Strategies, cha kwanza kabisa ni promotion. Promo. Kila kazi unaitoa lazima iwe na promo. Umeelewa? Lazima ufanye promotion ya kazi yako. Mimi nikitoa wimbo wangu, hata nilioshirikishwa, lazima ni upromote. Ndo watu waupende, ndo watu waujue. Sometimes kitu kinaweza kikawa kizuri ila kisiwafikie watu. So you have to promote it. There is a way of promoting the songs. Kupost kwenye social media, kupromote kwenye radio stations, lakini pia kulipia digital platforms promotions kama Spotify, iTunes, huko YouTube. Kuna njia ya kupromote ambao unatoa pesa wanaipromote kazi, sio? Kwa sababu kazi bila promotion pia haiendi kokote. Kazi yoyote unayoitoa, hata kama ni kazi yako umeitoa, lazima uwe na strategies za promotion. Wimbo wangu wa kwanza nimeutoa kwa sababu nilikuwa natafuta nafasi. Nilienda kwenye bus station, niko na CDs tofauti tofauti, niko na flash, nawapa bure. Yo, huo wimbo wangu utawaplaya watu kwenye gari. Sasa watu wakiwa wanasafiri kutoka one region kwenda region nyingine wanasikiliza. Kama hapa Machakos kuna sehemu ya basi, uko na CD zako unawapelekea pale, unawapa bure tu. Wakisikiliza ndo wanaanza kukujua hivyo. Napeleka kwenye sehemu za baa, ndio hivyo nafanya hivyo mwanzo. Napeleka sehemu za baa, sehemu zingine wanakataa. Toka na CD yako, wanakataa. Sehemu zingine wanakubali. Hivyo ndo ambavyo nilikuwa nafanya promotion zangu mwanzo. Na post sana Instagram, nasambaza kwenye magari, nafanya hivyo. Lakini sasa saizi kwa sababu watu washanijua washafanyaje, siwezi kaanza kuzunguka kwenye mabasi tena, kwa sababu nyimbo zangu wananijua. Na najua hata kazi nikitoa nisipo post watu wataitafuta wao, lakini still na post na promote. Hata vinywaji test ni ile ile tu. Kinywaji chochote unachokijua wewe, test ni ile ile toka miaka hiyo, lakini kila siku wanakuja na strategies za promotion. Msimu huu wanakuja na promo hii, msimu wanakuja promo. Same to music, you have to promote your music. Hata wewe umesema una label, you have to promote your artist, you have to promote your songs unazozitoa. Hiyo ndio strategy pekee. Lakini hilo la mwisho umeongea la wasanii wa Machakos, mimi nafikiri nyinyi mnajijua, mngejiorganize, mngejua msanii gani ambaye ni mzuri, sio ambaye mnamuona ni mzuri. Lazima awepo mmoja ambaye hata kama hajatoka, hajafanikiwa, lakini nyimbo zake at least zinapatapata nafasi.
Sio? Huyo mumpe kazi moja, afanye wimbo. Akifanya wimbo wowote mzuri, mnaongea na governor, anaweza kuorganize msanii yoyote Nairobi akafanya. Hiyo ni easy way pia ya msanii kufanikiwa. Alafu huyo msanii sasa anakuja kuwa kama kioo cha Machakos, sio? Mnapopata msanii mmoja ametoka hapa ambaye hivi ni wasanii gani ambao wana hit kutoka na Kenya wanatoka Machakos? Ni nani? Nimesikia nani anatoka Kayole sijui nani? Khaligraph. Kuna mwingine sio anatoka wapi? Nani mwingine? Anaitwa nani?
Bahati ametoka tu hapa.
Bahati wa Machakos.
Kila wakati Bahati anakuja hapa Machakos every so often, ni mzaliwa wa hapa.
Anaitwa nani?
Kapleng.
Anaitwa Kapnea.
Ah, anaweza anatokea hapa.
Yeah.
Na yuko mainstream.
Yeah, yuko. Hata right now akona some projects ongoing na Khaligraph Jones.
Na Khaligraph Jones.
Yeah.
You see? Kwa lazima muwe na wasanii wengi wa kutoka Machakos ambao wana huyo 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 mnaweza mkamtumia akawasaidia vitu vingi sana. Kurekodi na huyu, rekodi na yule. Mimi mtanitumia kazi zenu, nitafanya wimbo mmoja na msanii wa kutoka Machakos, sio? At least tuseme kwamba kuna siku tulikutana tuka organize meeting, tukaongea na baadaye ile meeting ikaleta matunda, ikawa na impact, sio? So tulikuja tukaenda na tukaendaga ndio imeisha. No, no, no. Haitaki kuwa hivyo. Kwa nataka tufanye kitu ambacho kitaacha legacy pia kwa Mutua governor, sio? Kesho na kesho kutwa tunasema tulikuja tukafanya kitu ambacho kilikuwa kina impact. Kwa mimi ndasikiliza kazi zenu, ambaye kazi yake itanivutia, we'll do it. Yeah.
Sir, I think we've talked quite a bit. Maybe we can get a final question from a lady. A lady? Do you have a lady artist? No musicians?
Sidhani kama kuna swali tena.
Hakuna ladies hawana maswali? Comment? There's a gentleman ameinua mkono pale, karibu ainue pamoja na miguu. It's the final question.
Vipi Chui?
Hatari baba.
Ah, poa. Mi naitwa Panther. Mi ni chui mweusi pia.
Yes. Panther, right?
Ya marapa. Okay, for us artists tunatoanga muziki fiti, lakini chenye wengi wetu hatujui ni kuimarket through hizo media platforms, hizo iTunes, hizo naona ngona market kila mahali hadi Spotify. Yaani kuna secrets mingi zenye si hatujui. So tunaweza pendelea utupatie tips, the platforms vile zo work, how to put our work there and how to reach out to our market and to everyone.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba hiyo itakuwa short. Nimeona jamaa yuko pale ana label, sio? Excuse me. Kama hao wenye label ni easy. You need to find a team. Sio mtu wa digital ambaye atakuwa na upload kazi zako. Ni very easy. Ni kama unavyosajili namba ya simu. Ndio hivyo unakuwa na akaunti yako ya Audiomack, ya Deezer, ya Boomplay, unaweka kazi zako kule. And your social media, usitumie kuposti picha tu Panther, Panther.
Yeah.
No, no, no. Promote your work. Weka kazi zako pale.
True.
Alafu pia kitu kingine, kwa sababu umesema wewe ni rapper, sio?
Yes.
Rapper ili ufanikiwe, forget about releasing songs sijui nini. Kwanza unatakiwa uwe na freestyle session.
True.
Ile ya kufanya live au ya kuposti video una rap about anything.
Yeah.
About artist wenzako, about nini, ili iwe na run kwenye mitandao ikupromote zaidi.
True.
Ili hata sisi tukiwa Tanzania tukuone.
Fresh.
Umeelewa sijui? Ni kama vile wanavyofanya ciphers.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Actually, kuna tumefanya cyphers ya artist, hip hop artist huku Machakos inaitwa 016 Cypher.
Yeah. Yes.
Mahali tunafanya hizo freestyle sessions and naona iko fiti sana, yani inatuboost pia confidence na creativity.
Yeah. Keep doing it. Keep doing it. Keep grinding. Mafanikio yapo.
Shukran.
Yeah, hamna chui anafeli.
Yeah.
Yes.
Nimeshukuru pia Chui atafanya collab na Panther soon.
Bless. Bless.
Hasa, I think I want to say thank you very much, ndugu yetu Rayvanny Chui Ngo.
Kwa kuchukua muda wako.
Thanks, boss.
You've got a lot of things to do. We're in the radio stations this morning. He's going to be releasing a birthday song, so he still needs to look at it and do a few things. So we have to take him back to where he's staying and everything.
Yeah.
But we really appreciate it. So tumekubaliana sana pia kwamba tutaendelea collaboration.
Yeah, thanks a lot.
Nita direct Machawood to get a session ya watu wa digital kuwafunza hawa watu wetu how to market your products digitally. And there are many free ways of doing it. So wafunze those techniques, si ndio? Ndio waweze kufanya hivyo. And then all I can ask you is that me, I'll provide an environment for you, but it's up to you. I'll bring Rayvanny here, it's up to you. I'll set up Machawood, it's up to you. You can complain, you can criticize, or you can take advantage of the little there is and run with it. Success is all about you looking at something and looking at the positives and running with them. And that's what I ask you. Wherever you are in this country, we are live on Facebook. Wanaona watu wanaandikia wanatuangalia hapa.
Oh, that's good.
Sema unapeana mawaidha mazuri sana.
Oh, that's good.
They are writing from Nyeri, from Kirinyaga, from Mombasa.
Oh, yeah?
Watu wanasikiza.
Oh, that's good.
So, I ask everybody here, and then the other thing is never give up. Huyu kijana never gave up. Awambia vile story alikuwa huko anapeana vitu kwa bus station. It's about initiative. You get out there and do it. Usijisikie huruma ati utasaidiwa, ati serikali haijanisaidia, mimi sijasaidiwa, nani? Hakuna. I went to Tanzania. Those artists don't have ati interaction ati serikali inawasaidia na kuwapatia pesa. It's private business, the same way it is in Hollywood, the same way it is in California. So go and look at the history of these big houses, for example, in the US. You look at those big recording artists, how did they start? Utakuta kwamba hakusaidiwa na mtu, alikuwa anaosha vyombo na anaimba usiku, anapeleka tape, anafukuzwa, anapeleka, anaenda, watu wanasoma, ana harmonize kidogo, anaangalia, anasikia. That's how you grow. You struggle, you struggle, you grow. But don't wait for people to ati sijasaidiwa, they are not helping us, they are not helping locals. And all. It's hakuna mambo ya kusaidiwa. Unajisaidia if you're good enough. I, Mutua, will notice you even before Rayvanny, and I'll support you. Tuko sawa watu wangu? Mmefurahi? Sasa, so I want to say thank you very much, and what you can do is mnaweza kwenda pale nje, you arrange yourself with seats properly, and then we'll come and do a group photo with you. Asante na Mungu awabariki. Over and out.